Sasa leo nitaenda kwa spidi hii ya kispecial special. Sasa twende, maneno yanapatikana kutoka kwenye kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, mlango wa 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 17, 11 mpaka 19. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, akakutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Sasa nilichotamani ukizingatie ni kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 19. Kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 19, usome kwa utulivu. Anasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Huo ndio mstari ambao ninatamani utupe tafakari yetu ya kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kutambua na kuthamini mambo uliyotendewa na Mungu kwa mwaka mzima, hata kama ni madogo sana. Hebu turudi kwenye ule mtiririko, lakini nianzie mstari wa 15 ili kutunza muda wetu. Hawa watu walikuwa 10. Wameenda kwa Yesu kwa haja ya kutaka kutendewa, kuponywa, kutakasika, kuondolewa ile shida iliyokuwa inawasumbua. Yesu anawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alikuwa na maana aone namna ambavyo watakubali kutii lile neno alilowaambia. Sikiliza msikilizaji wangu, ndani ya neno kuna nguvu, ndani ya neno kuna uponyaji, ndani ya neno kuna msaada, ndani ya neno kuna maelekezo. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako, miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kuvipa kipaumbele, neno. Miongoni mwa vitu ambapo unasikiliza unapaswa kukipa kipaumbele na nafasi toshelevu ni neno. Sasa hawa watu walitii neno la Kristo, na walipotii lile neno, walipokuwa wakienda, anasema mmoja alipoona amepona, alipoona ametakasika, alipoona ametendewa, akafunga breki, akarudi kwa Yesu huku akimtukuza, huku akipaza sauti, tena sauti iliyobeba ishara ya kuonyesha kwamba anathamini alichotendea. Tafsiri yake ni nini? Huyu Msamaria alitambua, alithamini, alijua ya kwamba haukuwa uwezo wake ila Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Alitambua na kuthamini ya kwamba si uwezo wake, kwa sababu kama nguvu zake zilipambana sana, hazikuweza kumtakasa ukoma, hazikuweza kumtoa kwenye vifungo vya kila alichokuwa ameteseka nacho. Lakini kwa neno la Kristo Yesu ndiko akarudishiwa, akaponywa, akarudishiwa afya ya kwake. Sasa angalia kilichotokea baada ya kutambua na kuthamini, ndipo akarudi. Haitoshi, akapaza sauti. Haitoshi, akaanguka kifudifudi. Tafsiri yake ni nini haya maneno? Akarudi kwa kunyenyekea na kwa kujishusha na kwa kujiachilia kwa Yesu kwa moyo wa shukrani. Nini kilichopelekea haya yote yafanyike? Ni kwa sababu alitambua alichotendewa. Penzi msikilizaji wangu, wacha tuulizane mimi na wewe. Hii ni Disemba 2. Toka tumeanza Januari tuna miezi 12. Mimi ninajua viko vitu vingi sana ambavyo Mungu amefanya. Kuna mazingira mengi sana ambayo Mungu ameyabadilisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amekutendea. Hata kama hajafanya chochote, ile tu kupata neema ya kutusikiliza, maana yake uko hai tarehe 2 Disemba, ni Mungu amefanya. Je, unathamini unatambua ya kwamba huyo ni Mungu aliyekutendea? Unaelewa ya kwamba si nguvu zako wala sio ratiba yako wala si namna yoyote ya kwako?
Msamaria alifanya kitu cha kipekee sana alipogundua ya kwamba ametendewa na Yesu Kristo wa Nazareti, alirudi kushukuru. Kushukuru kuna heshima, kushukuru kunaonyesha thamani. Na ndio maana hata Yesu anauliza, mbona mlikuwa 10, wale kenda wako wapi? Maana yake kwa tafsiri nyingine, Yesu alitegemea baada ya kutendewa wote wangerudi, wangetambua, wangethamini kile walichotendewa. Ni Msamaria peke yake aliyerudi. Sasa hebu nikusogeze kwenye hii kona. Msamaria huyu anatukumbusha na kuthamini na kutambua pale unapokuwa umetendewa, hata kama ni kwa sehemu kidogo sana. Jifunze kutambua, jifunze kuthamini, jifunze kushukuru. Usinyamaze kimya baada ya kutendewa. Usione ni haki yako, usione ni halali yako, usione ni wajibu wako kutendewa hivyo. Wako wengi waliopita kwenye mazingira kama ya kwako, hawajawa kama wewe ulivyo. Hawapumui leo, mapigo ya moyo hayadundi vifuani mwao. Saa hii kuna watu wanapambania pumzi yao ya mwisho. Kama Mungu amefanya kwako, jifunze kuthamini. Nikukumbushe jambo hili litakusaidia. Kumbuka kipindi cha miezi 11 iliyopita, kwa sababu tuko mwezi wa 12 sasa, sio kipindi kifupi kama unavyodhania, ni muda mrefu sana. Kumbuka huko ndani kumebeba mambo mengi sana, kulikuwa na matukio mengi sana, na wewe ni shahidi ya kwamba katika kipindi hicho chote umekutana, umepitia na mambo mengi magumu na mazito mno. Mengine yalikuhuzunisha moyo mpaka ukavuja damu, mengine yalikufurahisha mpaka ukapiga vigeregere. Hayo yote ni matukio ambayo umeyapitia kwenye miezi hii 11. Unapotafakari tarehe 2 ya leo mwezi Disemba, unawaza nini ndani ya moyo wako? Kitu gani kinakusukuma? Unasikia kufanya nini ndani ya moyo wako? Na ndio maana kipindi hiki kiliwaza kuona kwamba ni muhimu sana kuwa na special program itakayotusukuma angalau kutukumbusha ya kwamba tulivyo na tulivyo navyo ni neema ya Mungu, ni wema wa Bwana, ni mkono wa Mungu, ni uweza wa Mungu, tena wa msalaba wa Kristo Yesu wa mateso. Ninatamani nikukumbushe hili. Ninatamani nikufikirishe jambo moja. Inawezekana ni kweli kabisa ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwako. Ni mwaka uliokuwa na mapito mazito kupita maelezo. Ni mwaka ambao umekufanya ulie majira yote kiasi kwamba unatamani mwaka huu bora uishe. Umeona ni afadhali uje mwaka mwingine uone kitakachotokea. Ninatamani nikutafakarishe tena. Umeona kama vile Mungu alinyamaza kimya mwaka 2024. Umeona kama vile Mungu alikuacha peke yako. Umeona kama vile Mungu alikuacha na kukuterekeza jangwani. Nataka kukuuliza swali hili moja. Je, ni kweli unachokiwaza kinaweza kikawa kinakidhi uhalisia wa kile ulichotendewa? Huna unachoweza kukitaja kwamba Mungu amefanya katikati ya hayo majonzi, katikati ya hiyo huzuni ulionayo? Huna chochote unachoweza kukisema mbele za Mungu ya kwamba huyu ni Mungu nimemwona 2024? Moyo wako ukizoea kuona mabaya katika maisha yako yote bila kutafuta na kuona mema, utajikuta ni mtu wa kulalamika na kunung'unika. Nikilifafanua hili utalielewa vizuri zaidi. Wanandoa iko hivi. Unaweza ukiamua kutafuta ubaya kwa mwanandoa mwenzako, utakuta ubaya mwingi tena wala sio wa kuuliza. Lakini ukitafuta uzuri kwa mwanandoa huyo huyo utaukuta. Na ndo maana haijalishi wanandoa walikuwa wanasuguana kiasi gani, mmoja anapodondoka aliyebaki analia. Kwa nini? Anakumbuka mema. Je, 2024 ulikuwa ni mbaya kwa maana ya mabaya peke yake aliyokupata? Huna lolote jema ambalo unaweza kulisema kwamba Mungu, nilikuona hapa, nimeuona mkono wako hapa, niliuona uweza wako katika hili. Mimi siamini kabisa ya kwamba ulikuwa ni mwaka uliobeba mabaya peke yake. Kama kuna mabaya, kuna mema pia. Ayubu anamwambia mke wake, tupate mema tusipate mabaya katika maisha yetu. Na kule kwenye Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kama kuna wakati wa kulia, uko wakati wa kucheka. Kama kuna wakati wa kuomboleza, uko wakati wa kucheza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye katika miezi 11 iliyopita aliyepitia mabaya peke yake. Vinginevyo utakuwa unayatazama mabaya peke yake, hujayapa mema nafasi. Hata katika madogo ambayo Mungu amekutendea, jifunze kushukuru. Nihitimishe kwa mambo haya yafuatayo. Anasema hata kama haviko ambavyo unaviona ni vyema, basi mimi nikutafakarishe haya. Hata uzima ulionao basi, Hebu mwambie Mungu asante. Hata pumzi ambayo Mungu amekupa, mapigo ya moyo kudunda kifuani pako, mwambie Mungu basi hilo asante. Ni kweli hajajibu maombi yako sawa, lakini toka Januari mpaka leo amekupa uhai, amekupa pumzi. Hujalazwa hospitalini kama wenzako. Siku nzima, siku zote hizo umekuwa ukila na kunywa. Wenzako inawezekana walikuwa wanalishwa kwa kutumia milija. Inawezekana ni kweli kuna vitu vimekwama, hukusogea mbele, ulikutana na mambo magumu, lakini kuna wenzako walizika tena watu wako wa karibu. Hujakutana na hayo matukio. Hebu sogea mbele za Mungu, mwambie Mungu hata kufika Disemba, asante. Mshukuru Mungu, thamini, tambua hicho kitu. Ninajua mara nyingi sana tunapozungumza habari za shukurani, watu wanatamani wale watu waliokuwa wamelazwa ICU, waliokuwa wamekoswa koswa kwenye ajali, kwa mfano ile ya Kariakoo, wanadhani ndio pekee wanaopaswa kushukuru. No, hata wewe watoto wako wanajielewa, mshukuru Mungu. Una mke anayejielewa, mshukuru Mungu. Una mume anayekupenda, mshukuru Mungu. Una watoto ambao wanaenda shule wanakuletea matokeo mazuri, mshukuru Mungu. Oh, acha nikuchekeshe, hata kama una nywele za kipilipili, hata hizo mshukuru Mungu. Kuna wenzako hawana. Hebu leo jitathmini, jitazame vile ulivyo, halafu nenda mbele za Mungu kwa shukurani. Kichwa cha somo kinasema katika jifunze kutambua na kuthamini mambo uliotendewa na Mungu mwaka mzima, hata kama ni madogo sana. Nitamruhusu ndugu yangu atuingize kwenye maombi hayo ya toba, lakini na shukurani, halafu baadaye tutakuja kuingia kwenye maombi ya awamu ya pili ambayo tutaendelea nayo.
Amen.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Mpenzi mtekelezaji, nadhani kuna mwanga umeanza kupata kwamba wapi tunataka tufike na wapi tunataka tukusaidie. Sasa tunaingia katika eneo la maombi kwa njia ya toba, na neno letu ambalo linatusaidia ni hili lile ambalo tumetoka kulisikia juu ya wale watu ambao walikuwa wanaomba rehema. Mfumo wao wa uponyaji ulianzia kwenye toba, kwa sababu hawakusema Yesu wa Nazareti utuponye, walisema Yesu wa Nazareti uturehemu. Na neno kuturehemu linaturudisha katika kitabu kile cha Zaburi ya 51 ile aya ya kwanza anaposema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Sasa neno nalotaka ulielewe ni lile sawasawa na fadhili zako. Maana yake Mungu ni mfadhili, na wana wa Israeli kipindi wapo katika utumwa walikuwa wanahitaji ufadhili wa Mungu, na walipoona kabisa kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa uwezo wetu hatuwezi, waliomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo wakahitaji neema ya ufadhili wa Bwana, kwamba Mungu awafadhili, na Mungu akasema, nimesikia mateso yenu, nimesikia vilio vyenu. Wakatamani wasaidiwe, na walipoona hiyo kiu ya kusaidiwa walienda katika Musa akiweza kuwavusha. Lakini ona kilichotokea, wakiwa katika mchakato wa kuvuka, manunguniko yakainuka, ambavyo kupitia manunguniko yale Mungu akawaambia, Misri hamtarudi na Kanani hamtaingia, mtaishia hapa hapa jangwani. Kwa nini wanaishia jangwani? Kwa sababu walishindwa kuwa na moyo wa shukrani, walishindwa kuamini ambacho kile Mungu aliwafadhili. Mimi nitamani sana kipindi hiki ambacho tunakileta kwako kwa njia hii ya toba, hebu jipatanishe na Mungu. Inawezekana yako mengi umelalamika, yako mengi umelia, yako mengi umeleta manunguniko kuliko kushukuru mbele za Bwana. Kwa hiyo eneo hili la toba tunalileta kwako ili kurudisha ufadhili wa Mungu, ili leo tunapodili na matokeo ya kwako ukaone mkono wa Mungu ukukuinua na kukusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo kupitia neno ambalo umelisikia na toba ambayo tunaenda kukuongoza, natamani urudishe fadhili za Bwana kwa ajili ya kuomba toba katika roho, ili Mungu anapoenda kuleta matokeo kwako leo ukaone lile nguvu ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, natamani kama uko kwenye gari, uko ofisini, uko mahali popote, hebu tenga muda tuingie katika toba kwa dakika hizi chache, ili tunapoendelea kwa ajili ya somo hili la shukrani katika tarehe 2 ya leo, Mungu akakuinue na kukusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama moyo wako uko tayari, naomba unifuatishe maneno haya kwa haraka. Hebu sema: Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Wewe peke yako umekuwa mwenye majibu ya maswali yangu. Baba, naomba nirehemu katika ubinadamu wangu. Inawezekana kabisa sikujua fadhili zako ambazo umenifadhili kwa mwaka mzima.
Umenilinda kwa mwaka mzima, nililalamika, nilijuta, nilikata tamaa, nikaona ya kwamba maisha yangu yamefika mwisho, lakini katika hali hiyo hiyo wako wengine Mungu wamevuka mahali hapo. Ninakusihi Baba wa neema, ninapoingia katika toba hili, yafute makosa yangu, adui asiniwekee bondali ya kutokuona lile kusudi la kukushukuru kwa njia ya toba. Baba, ninasogea kwako mimi kama mtoto wako, niko tayari sasa kukisikia sauti yako ukisema nami, nikusikia uwepo wako ukizunguka ndani ya moyo wangu, ili yale magumu niliyoyabeba ambaye amebeba kufunga kile ambacho Mungu umenipa, saa hii ninauachilia moyo wangu kwako Mungu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mpenzi msikilizaji ambaye sasa amepewa moyo wake na kujua ya kwamba kama si Bwana Israeli naseme sasa. Yawezekana katika mapito tuliyopita tulinung'unika, tulilalamika, tukajuta, tukaona kama haupo kwetu, lakini toba hiyo ambayo imerejesha furaha, imerejesha amani, imerejesha nguvu. Baba, ninaomba kabisa turehemu kabisa, wasamehe kabisa, tuoshe kabisa, tufanye kopya kabisa, tuumbie moyo safi, tufanye kusikia furaha ya wokovu katika maisha yetu. Uko mtu ambaye aliona kabisa ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu umetenda kwenye maisha yake, akanena maneno yasiyofaa, akajuta na kuona ya kwamba yuko peke yake, lakini Bwana amesikia neno lake kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa na ukoma, lakini wewe Yesu uliwatakasa, wewe Yesu uliwalinda, wewe Yesu uliwapa furaha, lakini hawakurudi kuja kukuambia asante. Lakini yule Msamaria alibeba imani akaja kwako. Baba, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtumishi wako ambaye yuko kazini, hajapandishwa cheo, alilalamika lakini hakujua wako wenzako walifukuzwa kazi, lakini yeye bado yuko kazini. Alilalamika Bwana, lakini saa hii amebeba imani, amebeba kusudio, amebeba utayari, amebeba njia ya kurudi kwako kwa njia ya toba. Baba, ulisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utazitakasa na kuzifanya nyeupe kama sofo, kama theluji. Roho Mtakatifu, ninakuomba toba inapopita, fungua maisha ya mtoto wako, fungua maisha ya mjakazi wako, fungua maisha ya huyu mtumishi wako ambaye adui alimwekea mzigo ambao hakuweza kutoa, lakini wewe ahadi yako umefungua mlango ya kwamba watu waje kwako wenye kulemewa na mizigo, nawe Mungu utawapumzisha. Ninakusihi Baba wa neema, wasaidie watoto wako wanaposogea kwa neno hili la toba na kwa neno la shukrani, wafungulie mlango, maana kama si wewe Bwana, Israeli nasema sasa, yako mengi ambayo wengine hatujayasema, mengine hatujatoa shuhuda, mengine hatujaelezea, lakini mkono wako umetusaidia Bwana. Nami ninausihi mkono wako ulio hodari uwasaidie watoto wako wanaporudi kwa shukrani, kwa sadaka, kwa maombi, kwa uhitaji, kwa shuhuda. Baba usinyamaze, Baba usikae kimya, Baba usinyamaze, wafungulie mlango huu kwa ajili ya siku leo, wafungulie mlango huu kwa ajili ya saa hii, wafungulie mlango huu kwa ajili ya majira haya, ili uweza wako na nguvu zako zikasimame pamoja nao. Ninapoomba toba, kuna mtu anafunguliwa kwa sababu kiko kifungo kilishikilia moyo wake. Mwingine akusamee wazazi, mwingine akusamee bosi wake, mwingine akusamee mume wake, mwingine akusamee watoto wake. Yako mengi aliyabeba, na adui alikuwa anamsubirishia ili avuke na hiyo mizigo, asione neema ya mkono wako. Lakini toba imepita sasa, kila kilichoshikiliwa kwa lengo la kuharibu maisha yake, hii toba inapopita, Roho Mtakatifu achilia uponyaji, achilia nguvu, achilia uzima, achilia neema, ili kila mmoja anaposikia ndani yake kukushukuru Mungu kwa moyo wa imani, kwa shukrani na baraka na kwa uwezo wa Bwana. Roho Mtakatifu, endelea kujipatanisha na mimi niendelee kukwambia usinyamaze kuomba. Mtumishi anapoendelea na maombi mengine, endelea kujiconnect, endelea kujiunganisha. Tunatamani hii role ambayo tumeifunua ije kwako kwa matumizi ya ufalme wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kujipatanisha na madhabahu ya Mungu iendelee kusimama na wewe. Karibu mtumishi wa Mungu, ili tuendelee kuunganisha hayo maombi.
Amen, amen. Amen, amen. Katikati ya maombi hayo, endelea kuomba kwa habari ya Gospel Forum. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Gospel Forum. Hakijawa kipindi kama vipindi vingine, kimekuwa ni madhabahu inayoshughulika na maisha ya watu, kimekuwa ni kipindi kinachoponya, kinachoganga, kimekuwa ni kipindi kinachoshughulika na kila tunachokibeba kwenye maisha yetu. Nina uhakika kila msikilizaji wetu anao ushuhuda juu ya namna ambavyo kipindi hiki kimefanyika. Hebu nenda mbele za Mungu. Mungu amekuwa nasi toka Januari mpaka hii Disemba.